Ni lazima nifanye naye ili anitoe nchi kavu, la sivyo ataniacha. Akatoa kidude kama pini, akatoboa kwenye boya langu, likaanza kufanya kutoa hewa, yani linaisha upepo. Jamani, nilichanganyikiwa, nilitamani mawimbi saba wenyewe wanasema.
Mawimbi saba. Amekwambia kuna kitu nataka umpe. Kai.
Akaniambia kuna kitu anataka tufanye. Jamani, naomba mnielewe. Alisema kuna kitu anataka tufanye. Maana nikisema hivi naona nahisi mtanielewa.
Nimeshakuelewa.
Alisema kuna kitu anataka tufanye, na lazima nifanye naye ili anitoe nchi kavu, la sivyo ataniacha. Mimi nikamwambia mimi siwezi kufanya hicho kitu. Of course ile siku niliingia au ngoja kwanza niache.
Ah, naitaka hiyo. Naitaka. Mtazamaji wangu najua atakuwa anaitaka. Najua ataniambia sehemu ya comment, lazima atakuwa anaitaka. Ehe, kuna kitu?
Ile siku naingia kuogelea nilikuwa nipo katika siku zangu.
Ah, mwezi.
Nilikuwa katika siku zangu. Sikuwa nimevaa vio vitu ambavyo tunavaga, nadhani watazamaji mtanielewa.
Nishakuelewa.
Nikamwambia mimi siwezi. Msiseme kwamba sijui siwezi kwa sababu nilikuwa jamani, samanini.
Ehe.
Singeweza hata kama nisingekuwa kwenye siku zangu. Nikamwambia mimi sitaweza.
Ila tunakulaga hata uchafu.
Mimi nasikiaga ila sijawahi.
Kwa nini?
Siwezi. Ni dhambi.
Ehe. Dhambi?
Naposikia ni
Acha uongo.
Basi.
Oya, damu sio dhambi. Mbona afu kuna wanasemaga si bwanako akiwa mwezini si mimi namkalisha nini?
Mimi najua ni dhambi.
Sasa inakuwaje dhambi?
Usimsikilize Zuchu.
Anatupotosha.
Anawaharibia maisha.
Mbaya sana.
Mbaya sana.
Ehe, sasa imekuwaje sasa?
Basi nilivyokataa pale tulibishana muda mrefu sana. Akaniambia basi mimi nakuacha, sijui utajua mwenyewe utarudie nchi kavu. Akatoa kidude kama pini, akatoboa kwenye boya langu, likaanza kufanya kutoa hewa, yani linaisha upepo. Jamani, nilichanganyikiwa, nilitamani kumwambia arudi nimpe kile anachokitaka, lakini nikasema hapana, siwezi.
Wakati huo ametoboa, maanake maji yasharudi sasa kwa wingi maana yake.
Ndio yanarudi, yani maji ni yanarudi na uchafu yananibamiza. Yeye akaondoka. Mimi nikachukulia tu ni simple kwamba nitatoka. Ehe. Watu
Maji yalikuwa yanakadiria kimo gani? Yalikuwa yanafikia hapo.
wewe maji ni mengi. Yaani unajua bahari inavyorudi, maji nilikuwa napigwa na mawimbi, maji yanarudi kwa kasi.
Ah, maana yanaanza yalikuwa kuzamisha.
Kuzama nazama naibuka. Unajua mawimbi yana tabia kutoa kitu nje.
Yanakuja hivi sasa.
Ehe, yanakaa yananisukuma nje, yananipa push, natoka nje. Nazama, yani nilitoka nje saa 11 jioni ndo natoka nje.
Kabla hujatoka ametoboa kipini kile. Upepo unaisha. Yeye yuko wapi?
Kashaondoka, aliniambia utarudi. Aliniambia tuone jeuri yako utarudi. Mimi naenda. Hapo nilikataa kweli.
Kwa maana ulikataa kabisa.
Niligoma.
Sema ngemo.
Haki ya Mungu.
Kwa hiyo sasa ametoboa, amerudi, maana alikuacha.
Aliniacha jamani, sikiliza. Nikueleze. Nilipitia wakati mgumu. Alafu kwa muda huo sikuwaza chochote kama kinaweza kikatokea nikitoka nje. Baada ya kutoka nje nilihangaika muda mrefu sana. Unajua nilitoka yani masikio yenyewe yalikuwa hayasikii kwa sababu ya kupigwa na mawimbi hivyo. Nilitoka kama saa 11 namtafuta beach boy pale nilipoenda kukodi nguo pamoja na boya, naambiwa hayupo. Nguo zangu, nisikilize vizuri. Nguo zangu, simu, viatu, hela sikujawahi kuviona. Niulize kilinikuta nini kabla sijajielezea.
Maana sasa kabla hujafika huko, maana alifika yeye, maana akaondoka navyo vile vitu.
Yani alifanya kama kunikomesha kwamba amegoma kunipa kitu. Ndo akaamua kunikomesha kuondoka na nguo zangu. Yani aliondoka na kila kitu changu, mimi nilibaki na nguo ile niliyokodi, ambapo natakiwa niirudishe nikitoka ziwani. Nilifika pale nchi kavu, machozi yananitoka.
Kwa hiyo uliulizia maana yake aliondoka, yani aliondoka kabisa.
Wale yule baba alichonijibu mwenye sasa nahisi ndo mwenye lile eneo, alisema mimi hao huwa wanakuja. Ni kama niseme mawinga. Kwamba sijamwajiri.
Ah.
Yaani wanakuja vijana mchana wanazunguka zunguka kwa ajili ya hizo biashara, mimi sijamwajiri, simjui.
Ni kama Kariakoo.
Niseme hivyo. Kwa hiyo yani nilipitia, nililia, niliondoka bichi saa 2 usiku. Yule baba ilibidi aniachie ile gauni, nilikaa mpaka ni nguo zichuje maji ile gauni nilikuwa nimevaa. Nilitoka nyumbani pale bichi mpaka nyumbani ya mguu. Mpaka nyumbani ya mguu.
Uliniambia ulivaa nguo ya kunata. Mimi natamani kujua hapo katikati ulipitaje.
Unanielewa kwamba nilitoka pale bichi saa 2 usiku.
Ila kwa Dar es Salaam najua hapa mnaga kulala.
Ndio hicho kitu kingine kilikuwa kinanisaidia kwamba watu wanatembea wanatembea. Nilitembea nikuje kushtuka nipo Magomeni.
Juu ulikuwa unavaa nini?
Kigauni hicho hicho, hakuna sijui labda kisweta.
Ah, maana gauni kama kikanyela mumo hivi.
Sio kimnyela mume, yani kigauni kilinibana mpaka hapa. Ilipofika hapa kilimwaga mpaka humu hivi. Ehe, kwa hiyo nikaa natembea niko peku.
Yaani kama kisketi hivi.
Ehe. Kwa hiyo kukimemwaga hivi, kwa hata nikitembea mtu hawezi kusema sijui kama sijui nini, ila niko peku. Nilitembea sijui mpaka saa 6 nilijikuta niko Magomeni.
Wewe chagua nguo ngumu sana.
Sasa si nguo ya kuogelea?
Hautakiwi uchague nguo fulani kaptura.
Ipi? Oh, havinitoshi sasa vikubwa vingine, ila mimi nilikuwa napenda kuwa comfortable, kwa hiyo nikavaa kigauni.
Unaona uko
Yeah.
umeshatoka manake unaelekea nyumbani. Ilikuwaje hapo?
Sikukutana na changamoto yoyote. Ila nilitembea, yani nakueleza kwamba nilitembea nilichoka. Nilipokuja kujikuta nipo Magomeni. Nakiona tu kibao pale kuna sheli imeandikwa Magomeni. Hapo sasa ndo nilipochoka. Nililala pale sheli.
Sasa
Yaani nilimkuta mlinzi na mdada yuko pale. Nikamuelezea situation ambayo niko nayo kwa sababu siwezi kuendelea mbele, sijui pale Magomeni kuna njia nne. Kwa hiyo nilikuwa sijui ipi ya kuelekea Buza. Kwa hiyo nikafika pale yule dada nikamuelezea, akasema ni mgeni, nikamwambia mimi ni mgeni ndio. Nimetokea Dodoma huku nimekuja hata sina hata mwezi, nilikuja kwa shangazi yangu, naomba unistiri hapa kwa sababu najua pale kuna chumba cha yeye kupumzika. Akaniambia njoo basi utalala huku. Nililala pale asubuhi kulivyokucha akanipandisha daladala, nipatia kanga, nikaa nimevaa. Akanipandisha daladala akanipa 1000. Akasema nauli mpaka hapo kwenu Buza ni 600. Utabaki na 400 utaenda nyumbani. Ndio ikawa hivyo. Nikapanda daladala nikafika nyumbani kwa kike.
mlinzi wa kike kiume?
Nikapanda daladala nikarudi nyumbani kumuelezea mama shangazi yangu situation niliyokutana nayo of course.
Kwa nini?
Nisingeweza, ingekuwa ni ngumu. Aliniuliza tu ulilala wapi? Simu napiga hazipatikani. Nikamwambia nilikuwa tu kwa mtu wangu. Hivyo ikabidi nimdanganye. Niko peku. Kama mtu mzima unaweza kujiongeza. Hajawahi kuniuliza kitu chochote tena. Kwa hiyo ndio hivyo.
Pole kwa.
Asante, nipe maji nishushie.
Nitakupa usiwaze. Nataka kufahamu ulirudi ushakuta tena beach labda kumtafuta?
Sijawahi. Yaani sijawahi na sitamani tena kwanza kwenda beach. Sasa hivi napenda kwenda swimming. Ambapo swimming najua nikienda nalipia vitu vyangu na kabidhi reception. Sehemu ya uhakika.
Kwani swimming hauwezi kupata mtu ambaye anakufundisha?
Hapana. Kule yani ukishaona umeenda swimming kwamba wewe unajua kuogelea. Hakuna mtu wa kukufundisha.
Kwa shangazi kumwambia chochote mpaka leo?
Sijawahi.
Ngomwambia.
Labda ione hii video.
Atajiongeza kwamba kumbe siku zile ilikuwa hivi.
Ilikuwa hivi. Haya ambayo mwanangu alipitia changamoto.
Ila ungerudi labda ungeweza kumkuta.
Kwa sababu jina simjui. Sasa naye kwamba ni mkalili uso. Sasa utakalili wangapi?
Na
Kwa hiyo sijairudi tena beach.
ila kiukweli kweli Dar es Salaam yake ukuwa hauna mpenzi.
Sina.
Kwa nini?
Jamani sina, muda mchache nishapata mpenzi.
Uko single.
Na mahusiano.
Sasa mwanaume wa daa achana na mwanaume mkoani.
Mwanaume wa daa hapana.
Dawa analea hapa.
Kama nikazania mimi sitaki bana.
Hapa nawapambania mtazamaji wangu apate mtu.
Hapana jamani. Wiki ijayo nahisi naweza nikaondoka, kwa hiyo hata msinizingatie sana. Sitaki.
Kwa hata wakitoka kupenda na wanakufuata huko huko.
Sawa, labda wanifuate mkoani.
Wamesema hawana shida, wenyewe wanakufuata hata Dodoma. Si Dodoma tu hapa. Kuna SGR tu nusu saa hapo Dodoma.
Sawa, karibuni jamani.
Unapenda kuambia nini labda mabichi boy? Kwa sababu unajua walikutenda vitu vizito kweli kweli. Unapenda kuambia nini?
Jamani. Jamani sijui hata nisemaje, ila kitu ambacho nikifanya sio kizuri. Of course. Huwezi kumlazimisha mtu, yani mtu mnakubaliana ukamfundisha kuogelea. Mimi kwa binafsi yangu nilijua namlipa ni tukitoka kunifundisha kuogelea. Lakini mambo yakawa ndivyo sivyo. Kwa hiyo so yani wanachokifanya sio vizuri.
Walikufanyia vitu vizito kweli kweli.
Hata sijui kusahau kwenye maisha yangu.
Kwa mtu sasa hivi akisema basi rafiki yako tu hata wa kiume au mpenzi wako akisema twende beach, unaenda?
Yeah, na mpenzi wangu tunaenda.
Rafiki yako wa kike.
Tunaenda.
Uogope tena kukutana nao?
Siwezi yani wakisema twende tutaenda, ila siwezi kuenda kuogelea kwamba mtu anifundishe tena. Tutaishia tu maji ya miguuni basi.
Maji ya miguuni? Unaenda kunao.
Acha tu nionekane nimeenda kuna.
Nini cha kutuambia labda kingine?
Nawapenda
Mimi watazamaji.
watazamaji wangu.
Ah, nikajua mimi
Unapenda kujiamlia mambo.
Nimekurupuka.